Moja kati ya kitu ambacho binadamu wengi wanakipenda ni kufurahia ama kucheka. Ndio maana mtoto akilia mzazi anaumia, akicheka mzazi anafurahi, furaha yake inakuwa mubashara. Karibu sana siku ya leo niweze kukufungulia kurasa, nikupe moja kati ya historia ambazo inawezekana haujawahi kuifahamu. Kuna mtu anaitwa Charlie Chaplin, kuna mtu anaitwa Mr. Bean, kuna mtu anaitwa Mr. Bones, wote wanachekesha sana tena sana. Sasa kuna mwamba ambaye anafahamika kama Bushman. Hili sio jina lake. Bushman ni sifa tu aliyopewa kutokana na maisha ambayo anaishi maisha ya kibushman. Karibu sana siku ya leo ni kufungulie kurasa haswa tuweze kumfahamu huyu mwamba anayeitwa Bushman ni nani hasa. Karibu sana, mimi ni rafiki yako Bongo Star na hii inaitwa Bongo Star Media. Miaka mingi sana imeweza kupita. Burudani ya filamu ilikuwa ni moja kati ya burudani pendwa sana. Kuna watu tumepata tabu sana, tumeenda kwenye vibanda umiza ili mradi tu tuweze kufurahia kuwaona wakina Michael Caine, kuwaona wakina Bushman, kuwaona wakina Arnold Schwarzenegger. Ndiyo, yote ilikuwa ni furaha ya maisha yetu, lakini sasa hivi kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, kila mtu anaweza katizama filamu katika simu yake ya kiganjani. Raha sana. Sasa siku ya leo wacha tufungue kurasa nikupe historia uweze kumfahamu Bushman, mcheza filamu maarufu sana duniani kuwahi kutokea katika bara la Afrika. Jina lake halisi haitwi Bushman. Jina lake kamili anaitwa Nshau. Nshau. Anakadiriwa alizaliwa kati ya mwaka 1943 au mwaka 1944. Filamu zake ukizitizama ni lazima utacheka, utacheka, utacheka sana tena sana. Furaha yako itatokana na yale mambo ambayo wanayafanya ndani ya filamu hizo. Kwani yeye binafsi hakuwa akijua umri wake, ndiyo maana miaka yake imekuwa ikikadiriwa na haipo katika uhalisia wa single namba ama mwaka mmoja. Alikuwa ni mzaliwa wa nchini Namibia katika kijiji kinachofahamika kama Tsumkwe kinachopatikana katika jangwa la Kalahari. Katika maisha yake unaambiwa hakuwahi kujifunza sanaa ya uigizaji hapo awali, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa porini, yani kama vile ambavyo anaishi kwenye movie ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Sasa huo ndio uhalisia wa maisha yake ulivyokuwa akiishi hapo awali. Katika filamu aliweza kuigiza uhalisia wa maisha yake. Hivyo katika maisha ya porini na jangwani hakukuwa na sanaa ya maigizo, bali ilikuwa ni maisha yenye uhalisia, maisha ambayo huwa kila siku wanayaishi. Ila wazungu wao wakaona hapana, ngoja tumtafute huyu mtu ambaye alikuwa ni Bushman, ambaye atavaa uhalisia wa filamu ambayo tunataka tuigize. Wakamtafuta Bushman, wakamuweka kwenye movie zao, ndipo wakakutana na mwamba aliyeweza kufiti. Huyu hapa si mwingine, ni huyu aliyemuita Bushman, lakini yeye jina lake kamili anaitwa Nshau Toma. Hivyo alianza maisha yake mapya ya kucheza filamu mnamo mwaka 1980 hadi mwaka 1994. Alicheza filamu katika uhalisia mkubwa sana. Dunia ikamfahamu mwamba ambaye ana sura kama ya Alikiba kutokea Tanzania, aliyefanya makubwa na kuitangaza sana Afrika akiwa anatokea huko Namibia. Akaweza kucheza filamu nyingi sana, na hizi ni baadhi tu ya filamu alizowahi kuziigiza ambazo zilipata umaarufu na zilimpa umaarufu mkubwa sana, zikaweza kuwa filamu kubwa sana ulimwenguni na kuweza kujishindia tuzo mbalimbali. Mfano, filamu ya kwanza The Gods Must Be Crazy, Crazy Safari, Crazy Hong Kong na The God Must Be Funny in China. Katika filamu yake ya kwanza ambayo ni The Gods Must Be Crazy alilipwa dola za Marekani zipatazo 300 pekee, ambazo kiuhalisia ni kiasi kidogo mno cha pesa. Lakini hela hizo zote alizichana kwa sababu hakuwa akijua matumizi ya hela, kwa sababu hapo awali hakuwa anatumia hela. Maisha yao yote yalikuwa ni ya porini. Hakuwahi kuwaza kama hizi pesa ninaweza nikanunulia hata gari ama ninaweza nikanunulia hata vitu ambavyo nitavitumia katika miaka yangu yote. Sasa baadaye ndipo alipokuja kufundishwa Umuhimu wa pesa na kutumia pesa. Hivyo katika filamu zilizofuata akaanza kudai malipo tena makubwa kweli kweli, sio malipo yale ya kindezi, malipo madogo kama 300,000, 600,000 na pesa ndogo zingine. Sasa unaambiwa kabla Nshau Toma hajacheza filamu yake ya kwanza, alikuwa hajawahi kuwaona wazungu katika macho yake na wala hakuwahi kufika mjini hata siku moja. Baada ya kumaliza maisha yake ya uigizaji huko ughaibuni, ndipo alijenga nyumba nzuri ya kifahari, kisha akaanza kujihusisha na shughuli za ufugaji pamoja na kilimo, ambapo idadi ya mifugo aliyokuwa akifuga wala haikuzidi idadi ya mifugo 20. Na hatimaye tarehe 1 Julai ya mwaka 2003 alifariki baada ya kuugua kifua kikuu ama TB, ambapo ilikuwa ni kifua kikuu kilichoweza kukomaa sana kutokana na uwindaji wa ndege nyakati za usiku bila kuvaa kitu chochote kile. Sasa inakadiriwa mwamba alifariki akiwa ana miaka 59 pembezoni mwa kaburi la mke wake wa pili, ambapo alifanikiwa kupata watoto 6, na hata alipofariki aliwaacha watoto 6 wakiendeleza gurudumu la maisha. Na huo ndio ufupi tu wa historia inayomhusu mwamba anayefahamika kama Nshau Toma, ama wengi tunamfahamu kwa jina la Bushman. Karibu sana, kwa pamoja tuandike rest in peace kumtakia pumziko jema mwamba Bushman. Kama umezimisi filamu zake, niambie ni filamu gani iliyokuwa inakukosha sana tena sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, tunakupenda sana. Hakika siku njema iwe nawe.